E bwana, mambo vipi? Ni kusihi tu kwamba kabla haujaweza kusema chochote kile, basi hakikisha tu kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Lakini tu nikwambie kwamba kabla haujafanya chochote, pia usisahau kucomment kwa kuandika kwamba bwana kimeumana, na hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kusema kwamba kimeumana kinoma noma. Kwa nini ninakwambia kimeumana? E bwana, moja kati ya show ambazo Harmonize aliweza kutangaza ni ile ambayo ni ya Ethiopia, ambayo akasema tarehe 15 Mei, ambayo ni mwezi wa 5, ambayo ni jana, 2021, akasema Addis Ababa, that time my album will be out, na kusema kwamba moja kati ya kitu ambacho album ya Harmonize ingeweza kutoka ni tarehe 15 ambayo ni jana, na watu wakaweza kunukuu kabisa na kuona kabisa Harmonize ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na sifa sana, na ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimuiga Diamond Platnumz, ambapo yeye angeweza kutangaza kitu basi na Harmonize naye angekuja na kutangaza kitu kwamba yeye pia angeweza kuachia. So watu wakaanza kujiuliza, kwani leo jamani tarehe ngapi? Ikiwa leo ni tarehe 16 na Harmonize amesema anaachia album tarehe 15 ambayo ni jana. Je, kuna kitu gani ambacho kimeweza kutokea? Watu wakiamini kabisa kwamba Harmonize amekuwa mtu wa kuongea ongea sana, lakini amekuwa hatekelezi vitu vyake, kitu ambacho mashabiki wanaanza kumchoka, lakini pia mashabiki wanaanza kumchukia kutokana na vile ambavyo mashabiki hawataki kudisappointiwa na msanii wao ambao wangeweza kumkubali, lakini pia angeweza kumwamini kwa kila kitu ambacho yeye angeweza kukisema. Harmonize ni moja kati ya watu ambao ameweza kufanya vizuri sana, na mpaka sasa hivi amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu ambavyo kusema za ukweli watu wengi wamekuwa waki appreciate sana, kwa sababu the way ambavyo unaweza kuona Harmonize ameweza kupiga hatua, japokuwa ameweza kubustiwa sana na lebo ya Wasafi WCB. So unaweza kuona Harmonize kwa sasa hivi amekuwa akifuatiliwa sana kwa ukaribu na kila mtu amekuwa akimuona Harmonize ni dhahabu kubwa sana ambayo ingeweza kuja hapo baadaye, na angeweza kufanya effort kubwa, angeweza kumpita mpaka bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz Simba. So watu wengi wamekuwa wakimuelewa sana, lakini pia wamekuwa wakimkosoa kwa vile vitu ambavyo vingekuwa vikiwa tofauti kwa upande wake. E bwana, mambo vipi? Ni kusihi tu kwamba kabla haujaweza kusema chochote kile, basi hakikisha tu kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Lakini tu nikwambie kwamba kabla haujafanya chochote, pia usisahau kucomment kwa kuandika kwamba bwana kimeumana, na hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kusema kwamba kimeumana kinoma noma. Kwa nini ninakwambia kimeumana? E bwana, moja kati ya show ambazo Harmonize aliweza kutangaza ni ile ambayo ni ya Ethiopia, ambayo akasema tarehe 15 Mei, ambayo ni mwezi wa 5, ambayo ni jana, 2021, akasema Addis Ababa, that time my album will be out, na kusema kwamba moja kati ya kitu ambacho album ya Harmonize ingeweza kutoka ni tarehe 15 ambayo ni jana, na watu wakaweza kunukuu kabisa na kuona kabisa Harmonize ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na sifa sana, na ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimuiga Diamond Platnumz, ambapo yeye angeweza kutangaza kitu basi na Harmonize naye angekuja na kutangaza kitu kwamba yeye pia angeweza kuachia. So watu wakaanza kujiuliza, kwani leo jamani tarehe ngapi? Ikiwa leo ni tarehe 16 na Harmonize amesema anaachia album tarehe 15 ambayo ni jana. Je, kuna kitu gani ambacho kimeweza kutokea? Watu wakiamini kabisa kwamba Harmonize amekuwa mtu wa kuongea ongea sana, lakini amekuwa hatekelezi vitu vyake, kitu ambacho mashabiki wanaanza kumchoka, lakini pia mashabiki wanaanza kumchukia kutokana na vile ambavyo mashabiki hawataki kudisappointiwa na msanii wao ambao wangeweza kumkubali, lakini pia angeweza kumwamini kwa kila kitu ambacho yeye angeweza kukisema. Harmonize ni moja kati ya watu ambao ameweza kufanya vizuri sana, na mpaka sasa hivi amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu ambavyo kusema za ukweli watu wengi wamekuwa waki appreciate sana, kwa sababu the way ambavyo unaweza kuona.
Harmonize ameweza kupiga hatua japokuwa ameweza kubustiwa sana na lebo ya Wasafi WCB. So unaweza kuona Harmonize kwa sasa hivi amekuwa akifuatiliwa sana kwa ukaribu na kila mtu amekuwa akimwona Harmonize ni dhahabu kubwa sana ambayo ingeweza kuja hapo baadaye, na angeweza kufanya effort kubwa, angeweza kumpita mpaka bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz Simba. So watu wengi wamekuwa wakimuelewa sana, lakini pia wamekuwa wakimkosoa kwa vile vitu ambavyo vingekuwa vikiwa tofauti kwa upande wake. E bwana, mambo vipi? Ni kusihi tu kwamba kabla haujaweza kusema chochote kile, basi hakikisha tu kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Lakini tu nikwambie kwamba kabla haujafanya chochote, pia usisahau kucomment kwa kuandika kwamba bwana kimeumana, na hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kusema kwamba kimeumana kinoma noma. Kwa nini ninakwambia kimeumana? E bwana, moja kati ya show ambazo Harmonize aliweza kutangaza ni ile ambayo ni ya Ethiopia, ambayo akasema tarehe 15 Mei, ambayo ni mwezi wa 5, ambayo ni jana, 2021, akasema Addis Ababa, that time my album will be out, na kusema kwamba moja kati ya kitu ambacho album ya Harmonize ingeweza kutoka ni tarehe 15 ambayo ni jana, na watu wakaweza kunukuu kabisa na kuona kabisa Harmonize ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na sifa sana, na ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimuiga Diamond Platnumz, ambapo yeye angeweza kutangaza kitu basi na Harmonize naye angekuja na kutangaza kitu kwamba yeye pia angeweza kuachia. So watu wakaanza kujiuliza, kwani leo jamani tarehe ngapi? Ikiwa leo ni tarehe 16 na Harmonize amesema anaachia album tarehe 15 ambayo ni jana. Je, kuna kitu gani ambacho kimeweza kutokea? Watu wakiamini kabisa kwamba Harmonize amekuwa mtu wa kuongea ongea sana, lakini amekuwa hatekelezi vitu vyake, kitu ambacho mashabiki wanaanza kumchoka, lakini pia mashabiki wanaanza kumchukia kutokana na vile ambavyo mashabiki hawataki kudisappointiwa na msanii wao ambao wangeweza kumkubali, lakini pia angeweza kumwamini kwa kila kitu ambacho yeye angeweza kukisema. Harmonize ni moja kati ya watu ambao ameweza kufanya vizuri sana, na mpaka sasa hivi amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu ambavyo kusema za ukweli watu wengi wamekuwa waki appreciate sana, kwa sababu the way ambavyo unaweza kuona Harmonize ameweza kupiga hatua japokuwa ameweza kubustiwa sana na lebo ya Wasafi WCB. So unaweza kuona Harmonize kwa sasa hivi amekuwa akifuatiliwa sana kwa ukaribu na kila mtu amekuwa akimwona Harmonize ni dhahabu kubwa sana ambayo ingeweza kuja hapo baadaye, na angeweza kufanya effort kubwa, angeweza kumpita mpaka bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz Simba. So watu wengi wamekuwa wakimuelewa sana, lakini pia wamekuwa wakimkosoa kwa vile vitu ambavyo vingekuwa vikiwa tofauti kwa upande wake.